Ukitazama kwa macho ya mwanadamu unaona jiwe, lakini hili si jiwe bali ni mwili wa mtoto mchanga ambao umebadilika kuwa jiwe baada ya kufariki dunia akiwa njiani kutokea Katoro mkoani Geita na mama yake mzazi kuja kwa bibi yake mzaa baba yake hapa mtaa wa Mgarajabo manispaa Musoma.
Ila nimefika Bariadi kwa bahati mbaya nikiwa kwenye gari. Nimeshakata gari la kuja Lamadi. Kwa bahati mbaya mtoto akawa amenifariki akiwa mgongoni, nimempakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote. Nimefika hapa Musoma nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Hakika ni tukio la kustaajabisha ambalo limevuta umati mkubwa wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa Musoma kujionea kilichojili. Na hapa ndugu na baadhi ya majirani wanaeleza wanachokifahamu kuhusu tukio hili.
Nilipofika hapo hivi nikashuka tena nikamwangalia mtoto. Nikamsaidia, nikamwambia hivi huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyo ambaye ni mzima aingie kule na mama yake. Huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Nikambeba kabisa, nimempakata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa. Akawa kitu kama vile kigumu. Mimi nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipomfunua hivi akakutana na jiwe.
Mimi nachoiomba serikali, kwa sababu shemeji yangu amekuja siku ya jana na amefika, tuna tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali niweze kwenda alikotokea, nitambue chimbuko la tatizo hili ni lipi, ndipo tutakuja kama familia kuweza kuzungumza hatima yake ni nini na tutafanya nini, kwa sababu hili jambo ni geni.
Kupata taarifa asubuhi ndio tunaambiwa kuna mtoto ameletwa hapo amegeuka kuwa jiwe. Kweli tumefika eneo husika tukaangalia tukakuta kweli tu hapo amegeuka kuwa jiwe.
Mkuu wa wilaya Musoma Dr. Halfan Haule anatoa msimamo wa serikali kuhusiana na tukio hili, huku mganga mfawizi hospitali ya mkoa wa Mara Dr. Othmund Diegula akidai bado wanafanyia uchunguzi tukio hili.
Hilo linalosemekana ni jiwe, vyombo vyetu vimelichukua, vimekwenda kufanya uchunguzi pamoja na uchunguzi wa mama na maelezo zaidi. Baada ya hapo, tukipata taarifa ya kina, tutakuja tutawatangazia wananchi kwamba ni kitu gani hasa kimetokea.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni.
Nikiripoti kutoka katika familia hii ambapo tukio la aina yake limetokea. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.